Okay, mtazamaji wa Jado Trending, ni asubuhi nyingine tena tunakuletea habari mpya ni imejiri katika mtandao wa kijamii. Habari nzuri nzuri kumhusu msanii wetu Konde Boy Mjeshi Kamanda. Ni mtu ambaye ni mtu pekee, mtu ambaye ni mstaarabu, mtu ambaye anajipenda kimiliki mavazi, ni mtu ambaye ana geng lake anajiendesha vizuri. Kabla tuja kupatia hizi habari, hakikisha subscribe pamoja na kuturn on notification. Ni habari ambazo zinamhusu Konde Boy Mjeshi, ni habari imezua mazui mengi sana mtandaoni. Ni kwamba kwanza yeye amedai kwamba rasmi sasa anatangaza yeye sio Mtanzania. Yaliyojiri leo asubuhi ya leo ni kuhusu msanii wetu ambaye ametoka kuachia goma jipya ambaye amemshirikisha msanii wetu wa Bongo Flava Darassa. Yaliyo ni kwamba anadai hajalipwa kwenye hiyo ngoma ambayo imemshirikisha na amefanya kazi nzuri sana, trending, imetrend YouTube. Kabla hatujaendelea na hizi story, hakikisha umesubscribe pamoja na kuturn on notification ili tuendelee kukupatia vitu vitamu kutoka Jado. Tukijiandaa kuipokea hii habari, kuna maudhui mengi sana yanamwandama msanii wetu Konde Boy, ni kuhusu usafiri wake pamoja na sehemu ambazo anakaa. Amefichua mengi sana msanii wetu Darassa wakati wa kurekodi hiyo ngoma, kuna vitu vilikuwa vinaendelea. Konde Boy safari zake waga anafanya usiku na tena anasafiri bila kuwasha taa, na Darassa hayo yote ameyasema. Sehemu ndani anapolala ni sehemu za giza giza. Kuna siri nzito sana imejificha mbele ya huyu msanii wetu Konde Mjeshi. Sijui ni upendeleo au ni vitu ambavyo anavifanya katika maisha yake, lakini maybe ni kwamba Darassa amesema vingi sana na amedai hiyo ngoma ambayo ametoka kuachia sasa hivi hajalipwa mpaka sasa hivi, wakati ni ngoma ambayo imefanya vizuri na bado inaendelea kufanya vizuri. Amejua vingi sana kuhusu Harmonize, ni kuhusu usafiri ambao tumia, ni kwamba ni mtu anapenda kusafiri gizani, na pia amefichua sehemu ambazo anaweka pesa ambazo zina giza. Amedai kwamba siku ambao walikuwa wanarekodi ngoma ni alimuita wakakaa chini wakaji kwamba tufanyaje ili tuachie goma kali, na Darassa kweli alienda. Kilichomkuta ni kama kilichomkuta msanii tu Ibra ambaye sasa hivi ameshajitenga na Konde Gang na yupo katika lebo ya Vanilla. Kwa ni vitu ambavyo vinaleta picha mbaya wasanii wa Bongo Flava pamoja na wasanii ambao wanajitafuta kama under 20 wanaogopa kwa sababu amekuwa na tabia mbovu na tabia ambazo zinazua mataharuki mbaya. Kwa mfano, amemuita Darassa kwamba akarekodi, alafu akamuita kwenye chumba kina giza, na pia alimwambia ni iwe ni siri yake. Kwa mfano kama hapo unavyoona picha ambayo inamuonyesha Darassa akiwa wanajaji Konde Boy, hicho kitu alipokisikia yani amelia sana, na pia amelia, ameamua kusafiri ili akatuliza kichwa, na ametangaza rasmi kwamba adui yake sasa hivi ni Darassa na hatokubali aendelee kuzusha mambo yake. Ni maana kwamba ameamua kumtangaza, ameamua kumpagazia mabaya, lakini ni ukweli, maana unavyoona wewe hapo ukweli ni za giza giza. Anapenda yani, ukiangalia hata usafiri wake anavyofanya ni vitu ambavyo kweli yani vinaleta picha mbaya kwa wasanii wa level za chini. Ni si ni tabia yake au ni vitu gani ambavyo vimevificha mbele yake, huwezi jua, lakini ukweli ndo huo. Msanii wetu Boy Mjeshi Kamanda ameuzua makubwa sana.
Na kitu kingine ambacho amekizungumzia sana Harmonize kwenye vitu ambavyo ameviongea sana, vitu ambavyo vimemuumiza sana, ni kwamba amemwambia Darassa aachane naye na tena achane naye kabisa, afanye mambo yake ambayo anayaweza.
Ni mtu fulani ambao ukimwangalia kwa sura ni mtu ambaye anajipenda, ni mtu ambaye ni mstarimu, ambaye anajiheshimu, ni mtu ambaye sio mwongeaji sana. Na hapo
Na kitu kingine ambacho amekizungumzia sana Harmonize ni kwamba yeye rasmi sasa hivi sio Mtanzania tena, yeye ni Mkenya Nairobi, na ameamua kuhamia rasmi Kenya, na kama unavyoona hapo maandalizi ya safari yake kweli.
akaamua hapo kwa hapo akaamua kumpigia Darassa simu, kumpigia video call, akimwambia na kumuonya aachane na mambo yake, afanye vitu.
Ila kitu ambacho kimezua tena mazui wakati anasafiri, kusafiri kulikuwa fresh kabisa. Kitu ambacho kimewashangaza Watanzania na wafuatiliaji wa Bongo Flava ni kwamba alipoingia kwenye hiyo ndege aliamua kumataa kama kawaida yake, ni mtu wa gizani, sijui kuna nini.
Kuna nini kimejificha yake, lakini
Ameamua kuahidi kwamba kama kuna uwezekano hiyo goma alifute, alishushe, na tena hataki shobo na msanii yoyote. Yeye atabaki kuwa ni jeshi la mtu mmoja kama alivyoapa kwamba yeye ni jeshi, tena anaishi kwa kujitegemea, ni mtu ambaye anajiweza, ana pesa. Lakini sasa kitu ambacho sisi kinatushangaza kama mashabiki, kwa nini afanye wakati yeye ni mkubwa? Ukiangalia kweli hata sehemu ambazo anapiga gym, sehemu ambazo anasafiri ni sehemu za giza kweli. Kwa nini? Kuna siri gani ambayo imejificha? Haya, okay. Licha ya yote hayo, kingine ambacho kinazua maudhui mabaya ni kuhusu yeye alipokuwa anajiandaa kusafiri pale airport. Usafiri wake ulikuwa umeandaliwa na mwanadada kwa ajili ya safari, lakini sasa alipoingia taa zilikuwa zimewashwa, akaamua kuzima. Na kitu ambacho sisi kinatushangaza, kwa nini anapenda kukaa sehemu za giza? Tunaamini kweli maneno ya Darasa kwamba mpagazia vipi, na huo ndo ukweli rasmi kwamba Harmonize kuna kitu ambacho anaficha sisi na yeye akifanya. Licha ya yote hayo, ametangaza rasmi kwamba yeye so Tanzania tena, ameamua kuhama na amehamia Kenya ili akarefresh mind kwa muda ambao atakuwa huko. Kama ilivyo ada, sisi ni Jado Wood Trading, tunaendelea kuletea mambo mazuri. Endelea tu kufuatilia channel yetu Jado Wood Trading, mtakufurahia mambo mazuri, mambo mbalimbali kutoka hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Bali hakikisha umesubscribe na kutani on notification ni uendelee kufurahia mambo mazuri. Ni sisi tutafurahisha mpaka pale utakaporidhika.